Kwingineko, muungano wa Kenya Kwanza leo umeendeleza kampeni zake maeneo ya Bonde la Ufa na Mlima Kenya, huku naibu rais William Ruto leo akiwasuta wapinzani wake kwa kile akisema ni siasa za usaliti na udanganyifu. Ruto ambaye aliongoza kampeni katika kaunti za Nyandarua na Nakuru amepigia debe mfumo wa kubadilisha uchumi ambao anasema utakuwa na manufaa kwa taifa. Miriam Nyambura alitangamana nao na hii hapa taarifa yake.
Muungano wa Kenya Kwanza ulipeleka kampeni zake katika Bonde la Ufa na Mlima Kenya kwenye azma ya kuingia serikalini mnamo Agosti 9. Naibu Rais akiwakashifu wapinzani wao baada ya vyama viwili kuhamia muungano wa Kenya Kwanza.
Tarehe 9 mwezi wa 8 wananchi watapiga kura kumaliza madharau na kumaliza utapeli wa kisiasa katika taifa letu la Kenya.
Kabla ya kufanya misururu ya mikutano huko Nyandarua, Muungano wa Kenya Kwanza uliandaa kongamano la uchumi na wafanyabiashara kutoka kaunti ya Nakuru na kujadiliana moja kwa moja na wafanyabiashara hao.
Tunataka kuendelea mbele katika awamu inayofuata na siasa ya sera na siasa ya uchumi. We want to say as Kenya Kwanza, we are not going for politics of personalities and what will benefit a few individuals.
Mambo ya karoti huko Njoro, mambo ya ngano, mambo ya bari, mambo ya minji, ndio serikali yetu ya Kenya Kwanza ishughulikie mambo ya guaranteed minimum return.
Sisi tunazingatia mambo ya uchumi kwa sababu tunataka kuona Wakenya wote wawe katika hali gani, wako kwa rada ya serikali na mipangilio yote inawahusu.
Viongozi wa mrengo huo sasa wakitaka kuungana kwenye zoezi la kugawa maeneo ambayo wagombea tiketi wa muungano huo watasimama, ikizingatiwa kuwa vyama tofauti vya Kenya Kwanza vina wagombea zaidi ya mmoja. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.